Karibu mpenzi mtazamaji wa MGN TV. Hii ni chaneli yako bora, chaneli yako pendwa inayokuletea makala tofauti tofauti. Karibu uwe nami ili upate elimu hii. Pia usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Saddam Hussein Abdi Al-Majidi Ali Tikriti alizaliwa Aprili 28 mwaka 1937 na kufariki tarehe 30 Desemba 2006. Alikuwa rais wa Iraki kuanzia tarehe 16 Julai mwaka 1979 hadi mwaka wa 2003. Pia waziri mkuu wa Iraki kati ya miaka 1994 na mwaka 2003. Alipanda ngazi ndani ya serikali na chama cha Baath kama makamu wa rais aliyemtangulia Ahmad Hassan al-Bakr. Baada ya kupewa cheo cha urais, aliua wapinzani wengi na kuimarisha utawala wake. Alianzisha vita mbili, vita kati ya Iraki na Uajemi mwaka 1980 mpaka mwaka 1988. Baada ya kuona jeshi la Uajemi lilizoofishwa kutokana na mapinduzi ya Ayatollah Khomeini, alishindwa kufikia shabaha zake, akalazimishwa kukubali mkataba wa kusalimu amri na Uajemi. Vita ya Ghuba mwaka 1990 mpaka 1991 ilipoamuru jeshi la Iraki kuvamia nchi jirani ya Kuwaiti. Hatua hii ilijibiwa na amri ya Umoja wa Mataifa wa Iraki waondoke. Tena walipokataa, jeshi la kimataifa liliongozwa na Marekani lilifukuza Wairaki katika Kuwaiti. Ndani ya Iraki alipigania upinzani wa sehemu kubwa za wananchi, hasa katika kampeni dhidi ya Wakurdi wa kaskazini mwa Iraki wakati wa vita dhidi ya Uajemi na dhidi ya Washia wa Iraki kusini. Baada ya vita ya Ghuba, Saddam Hussein aliondolewa madarakani wakati wa uvamizi wa Iraki na Marekani katika vita ya pili ya Ghuba mwaka 2003. Alienda mafichoni kwa miezi kadhaa, akakamatwa na kupelekwa mbele ya mahakama ya Kiiraki iliyompa adhabu ya kifo kwa jinai dhidi ya binadamu na hasa kesi 148 za mauaji zilizothibitishwa mahakamani. Alinyongwa Desemba 2006 katika kambi la kijeshi la mjini Al-Kadhimia nchini Iraq.